Dada huyo. Shamba dada.
Maba kwema.
Ah, sema tu dada.
Vipi?
Ah, wewe acha tu dada, nimevurugwa hapa kishenzi dadangu. Nimevurugwa kishenzi dada.
Hebu njoo kwa mara moja. Ehe. Imekuwaje kwani?
Wewe acha tu dadangu. Hapa nimevurugwa kishenzi dadangu.
Sasa umevurugwa na nini? Umeshikilia tu nimevurugwa, nimevurugwa, wewe acha tu. Imekukuta kitu gani huko?
Mimi nashindwa nianzie wapi niishie wapi dada?
Umefanya nini?
Nani mwingine dada? Wifi yako huyo.
Kafanyaje?
Hivi nakumbuka ile siku nilikuja kuelezea hapa kama nimekutana na shemeji, nimeenda hadi kwa bamkwe. Ah, nienda kwa bamkwe tukaongea mambo ya ndoa, nimekutana na shemeji. Dada, nimemkuta wifi yako na mwanaume mwingine chocho.
Utakuwa muongo. Mwanaume.
Mwanaume.
Dada wewe acha tu. Yaani kinachonivuruga zaidi hapa sielewi dada. Yaani
Kwa hiyo mmefanyaje? Mmempiga?
Sasa kwani ndugu yangu ili swala yani kukuambia labda halifahamu ndugu ya Franci?
Sasa mimi niwaambie ili kusudi wewe.
Ndugu yangu ndio umenichoma wewe.
Ndugu yangu pole sana.
Afu na ninavyokuambia wale yani ilikuwa mimi ni kuniua.
Sasa na kwa nini wewe mchukua tu ya kumpiga kijana wa watu?
hivi dada, kama angekuwa ungefanyaje dada? Ungefanya nini?
Sasa wewe hicho mlichokifanya ndio kitakuja kugharimu. Sasa kwa nini umpige?
Lakini dada unajua nampenda yule. Ningefanya maamuzi gani dada ili ya kumpiga yule?
Sasa hata kama unampenda, kitendo mlichokitenda hicho sio kitendo kizuri. Sasa kama hivyo mmempiga, kwa hiyo kama mmemuua
Sema ndio hivyo tu, yani nimefanya kujiongeza tu hapa nikapata tabia nimezima.
au mmemuumiza pakubwa, inakuwaje? Unataka kutafuta mimi majanga, si ndio?
Acha tu dada.
Hayo kwa ushatafuta majanga.
Hapa nimevurugwa dada, sijui nifanyeje, sijui unanisaidiaje dadangu. Yaani nimevurugwa kishenzi dada hapa.
Sasa mimi hapa nakusaidia nini? Kwa sababu kama kumpiga wewe tayari ushampiga huyo mtu na mshamuumiza. Mimi nakusaidia nini? Kama ungetaka msaada wangu, ungetoka moja kwa moja kuja mpaka nyumbani hapa. Dada bwana nimekuta hili, lakini wewe mshamaliza nao huko huko. Kwa hiyo mmejiamulia nyinyi wenyewe. Mimi hapa nakusaidia nini unapofikiri?
Dada, ningewezaje dada? Ningewezaje kuvumilia hata kama angekuwa wewe?
Ndio tungoje tu hatima hapa itakuwaje? Tusikilizie tu itakuwaje basi. Ndio kilichobakia hapa.
Sawa dada, mimi niko ndani. Ila akija mtu yani wewe sema tu sipo dadangu. Mimi nalala. Maana sielewi nishavurugwa hapa dadangu.
Ah, mashemeji umefanya kitu cha maana sana. Kwa sababu hapa nilikuwa nimekaa mimi hapa kama mkiwa na tafakari maisha haya imekuwaje?
Ehe.
Ukiangalia huku kweupe, ukiangalia huku kweupe. Sasa hivi ulivyokuja hivi, umefanya kitu cha maana sana. Maana nimepata mtu wa kunichangamsha changamsha. Eh?
Kweli ndio.
Basi bwana umefanya kazi. Ah, haya, nipe habari za nyumbani kwetu.
Habari ni njema tu. Nashukuru Mungu habari ni njema.
Maisha yanasemaje?
Maisha ndo kama hivyo tuna survive. Kama nilivyokuambia hapa tumepata, pale tumekosa, tumelala na njaa.
Ala,
Mtu siri mwenyewe anajua mwenyewe. Siri ya kambi mtu anajua mwenyewe.
kweli. Hilo fumbo zito hilo. Siri ya kambi anajua mwenyewe.
Anajua yeye mwenyewe, yani siri ya kambi anajua yeye mwenyewe.
Ah, mashemeji hapo umenikosha. Maana si mchezo. Siri ya kambi mtu anajua mwenyewe. Kwa sababu unajua mwenyewe mazingira yako yakoje.
Ndio.
Ndio tafsiri ya siri ya kambi, mtu anayejua mwenyewe.
Ewa.
Mazingira jinsi unavyoishi wewe unajua mwenyewe.
Wewe mwenyewe kwenye nyumba yako.
Kama na familia yako ikoje, kama sijui watoto wakoje, sijui nani, ni wewe mwenyewe kweli.
Ndio.
Basi umefanya
Sasa bwana shemeji, hapa bwana, hapo naishi na wana
ndio sahihi kabisa.
wa kike na wa kiume.
Ndio
Hasa yule wa kiume yule huwa naonaga naye barabarani, namuonaona sana barabarani.
sawa sawa.
Ila tangu nilivyomuona katika mboni ya macho yangu ninavyomtazama tazama barabarani, siye kumuona hata na kisichana.
Kuna mada gani bwana kuuliza hivyo?
Sina maana mbaya bwana shemeji. Lakini mimi nina maana nzuri tu kwa sababu yule kashakuwa.
Ah. Umenitisha.
Na basi ndio hivyo, yule bwana kashakuwa. Sasa simuoni na mwenzie.
Sawa, hilo bwana shemeji ni neno zuri na ni swali zuri unalouliza. Lakini unajua vijana wetu sasa hivi ukimwambia swala kama hilo nakwambia baba, maisha yenyewe unayaona ya bwana, mimi bado sie. Kwa hiyo ananipiga chenga chenga.
Shemeji, mimi sijawahi kumuona huyu wa kiume.
Mama mjomba.
Marahaba.
Baba, mimi nimekuja kuaga hapa, natoka naelekea zangu huko barabarani.
Sawa mwanangu.
Aya, sawa, baadaye.
Wewe unaenda wapi?
Wewe tena. Yaani kila siku wewe tu ndo unaniharibia furaha yangu. Haya, kuna nini tena? Wewe tena.
Safari ya wapi hiyo?
Naenda kutembea.
Hapa hakuna kutoka hapa. Si unanielewa baba?
Yaani kila siku wewe tu ndo unanizuia furaha yangu. Kwa nini lakini?
Tulia. Calm down. You know? Safari ya kutoka hapa haipo. Kwani umemruhusu atoke?
Sasa kama anakwenda kunyoosha miguu sasa afanya
Hapana baba. Huyu hapaswi kutoka huyu. Wewe mwenyewe unajua juzi juzi tu kilichotokea hapa. Majanga mazito yametokea hapa.
sawa, lakini
Alafu isitoshe, huyu muda sio mrefu anaenda kuwa mke wa mtu.
sawa, lakini anasema anakwenda kunyoosha miguu.
Hapana baba. Huyu hapaswi kuondoka hapa. Huyu hapaswi kuondoka. Wewe ndani.
Ah.
Ndani.
Niache bwana.
Hebu ingia ndani huko.
Ah.
Nipate kitu gani? Baba. Huyu hapaswi kutoka huyu.
Sawa. Nimekusikia?
Jamani, mtu kutoka mtu kamuaga baba yake, mzee wake. Wewe kaka unatoa mamlaka ya kusema kwamba hamna kutoka.
Uyaone mwenyewe. Hayo ndo mambo yaliyokuwepo.
Shemeji, watoto wako umewalea vipi?
Ndio hivyo. Hakuna mtu anamlea mtoto wake vibaya, lakini sasa mtoto mwenyewe baadaye akishajiona amekuwa, basi anachukua mamlaka yake. Wewe unafanya?
Huyu kijana umemlea vibaya shemeji.
Unajua nini? Dawa yake, lakini nimeshasema na nimeuliza hapo. Nakumbuka? Basi hiyo ndo dawa yake.
Kumbuka mjomba.
Wewe subiri, dawa yake ni chini. Tutarekebisha kila kitu kitakachokuwa sawa. Ndio hivyo.
Haya.
Maajabu ya dunia.
Mimi najua huko ni mbali, si ndio? Sio kweli. Kwa sababu mimi hayo mambo nayajua.
Mjomba bwana.
Naona jinsi mimi nilivyotoka mpaka nafikia hatua hii. Nishapitia huko huko. Nawaangalia wazee na wazungu na wazungu. Amepenya kidogo na mimi hapo hapo cholomo. Na cholomo. Unavyoona. Sasa najua nyie vijana mambo yenu jinsi yalivyo. Kwa hiyo hapa wewe nenda. Si umeshanielewa mjomba? Ila usichelewe kurudi.
Sawa, bye.
Mjomba.
Mjomba.
Vipi hapo mjomba?
Safi.
Naona mazingira hapo yako tofauti.
Mjomba, acha masiara. Mlango upo hivi hivi au ina maana uniamini mjomba?
Sio kama sikuamini mjomba, ila Sawa.
Ha?
Mzima lakini.
Mimi niko fresh sijui.
Wamekuumiza eh?
Namshukuru Mungu tu, yani kama vile alinipatia akili, yani ile nikatumia ujanja wa yani nikafaka vile nimekufa nikazimia.
Uliwawezaje?
Kwa hiyo nafurahi yani kupigwa na kujizimisha pale.
Amna bwana, sijafurahia ila pole.
Mimi kweli nimekumisi. Hapo jana
Mwenyewe nimekumisi pia na mama niambie.
japo alinipiga. Baada hata nikikuona kwamba nikutimue ndo kwanza nakukaribisha kwa sababu tu yani uwepo wako wangu ukiwa karibu na mimi basi maumivu yote yanapotea.
Nikusimulie basi nilipotoka kwa nyumbani mwenzako. Nimetoroka, nimefungua hadi mlango.
Dada. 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 Dada.
Sasa kumbe nani?
Kaka yako huyo. Huyo kaka yako naye sio sijana nongwa na nongwa na nongwa tena. Kwani yeye anataka kuoe wewe au?
Mimi ndo nashangaa, yaani ananichosha tu.
Mjomba. Vipi hapo mjomba?
Hivi kwanza na yule jamaa wewe unamhitaji?
Jamaa gani?
Yule wa siku ile aliyekuja na kaka yako.
Ah, yule bwana achana naye, mwenyewe hata simuelewi namhitaji. Yupo yupo tu. Anapenda sana kuingia mashamba. Ila bwana achana naye, tuongee mambo yetu tu hapa.
Mbona nichanganya kwa sababu umeshindwa kuniweka wazi. Hebu naomba uniweke wazi basi.
Ah, wewe nawe, si nikwambiaje? Nimekwambia mimi simjui.
Kwa yule humfahamu.
Mimi nahisi rafiki yake pengine.
Naam bwana shemeji.
Safi bwana.
Vipi tena mbona miayo? Kila siku wewe miayo ukija tu basi una mapya mapya kila siku. Tatizo nini?
Bana. Unajua ukimwona mtu anapiga miayo, kuna vitu hivi.
Yeah.
Kashiba au ana njaa?
Sasa ikiwa kashiba na njaa, sasa wewe mtoto
Kwenye kushiba maanake hapo atakulala usingizi. Kwenye kushiba maanake shibe mwana marehemu.
bwana shemeji majibu. Kwa hiyo wewe unataka kulala saa hizi ndugu yangu. Inakuwaje?
Basi nishashiba, nishashiba.
Ah, mwanangu karibu.
Ah, sawa baba.
Nipo na mjomba wako tunapiga pia hadithi za hapa na pale.
Mjomba.
Mjomba.
Hebu naomba uniambie ukweli. Dada yuko wapi? Na nimetoka bafuni, nimeingia ndani kumuita dada. Hayupo. Mlangoni nimekukuta wewe. Hapo yani hapo kuna uwezekano fulani wewe mjomba unajua.
Ah, mjomba.
Baba.
Naam.
Muulize vizuri mjomba.
Basi shemeji. Vipi? Mbona kama uko mbali? Vipi kuhusu haya mambo ya mjomba wako?
Ame.
Nini tatizo?
Hamna tatizo bwana shemeji.
Bwana shemeji, siwe kawa namlaumu mwanangu, kumbe anazungumza kitu chenye pointi.
Hapana. Tena ukweli wake. Ana uhakika na mimi na ana ushahidi na mimi. Hapana.
Basi kama ni hivyo, tuache bwana, tuendelee mazungumzo yetu.
Tuachane naye.
Na nina uhakika kamili. Sasa mimi ninachokuomba kitu kimoja. Ni mimi nimekuelewa. Hayo yenu. Kanilete kwanza maji ya kunywa. Mjomba wako yupo, utaongea naye. Nenda basi kachukulie.
Huyu mibangi yake na. Mimi ndo nakwambia nitafutie kijana mwenzie.
Sawa. Hayo nishamaliza. Mimi naona hapa sasa.
Niambie bwana.
Wewe siku yake.
Basi kule ya kibiriti au ndo unaweka stoko. Maana
Vipi? Watu launi. Usiogope sister, fanya amani tu. Pita, usiogope.
Za saizi.
Salama.
Fresh. Baba usijikwae huko dadangu. Mjomba sema anatisha mtoto wako, sio ogopa eh.
Kweli? Yeye atakuwa kakuogopa wewe, minywele. Ah, wewe muda wote mtu wa maskani tu. Hutaki hata kwenda kunyoa.
Sema sana smart wewe. Sema umeona yule pale yule?
Kweli.
Yule sister yangu mwanangu.
Ah,
Siwezi kumleta dharau.
kweli.
Sema hata wewe mjomba, kutingisha tingisha kwako huko usije ukamleta dharau yule sister. Unajua? Yule pale yule yule na mdogo wake. Mdogo wake mimi hapa mwanangu hivi.
Ndio.
Sema kitu kimoja tu tumepishana. Yaani starehe za kwake na za kwangu mimi tupo tofauti bwana. Mimi mtu wa ndumu, yeye mwanangu hivi shawali machula nini ndio mambo yake.
Jipiuda.
Muda wote. Kwa time moja mdogo wake yule pale analeta machula yake magetoni namwachia. Sasa muda mwingine analeta dharau. Mimi muda mwingine nipo zangu moyo, unajua nakata zangu mapuli, analeta mshawali. Inabidi mimi nitoke sasa nikakate mazingira yangu, muda mwingine na kujipigilia polini huko na kwa dharau, unajua? Mazingira yake muda mwingine mimi na muda si mrefu namwendea longi. Hasa hivi.
Kweli hiyo dharau, lakini ujue kama ulivyosema, wewe umeamua kuchagua njia yako na yeye kaamua kuchagua njia yake. Sasa tatizo lipo wapi? Wewe mtu wa kupiga mindumu, umeona? Hata mimi mwenyewe naye nilikuwa muuni wa zamani vile vile.
Mjomba, kwa sura hiyo nani akupende bwana?
Kwa hiyo maana yake ni wewe usije ukagombana na ndugu yako, rafiki yako kwa vitu kama hivyo. Si umeshanielewa mjomba? Mimi ndo nakwambia.
Sema baridi. Mjomba, maisha sasa mjomba, mimi nakuelewa sana mjomba itikeli.
Baba leta hivyo bwana mjomba.
Salama. Marahaba. Mbona unatoka ndani? Nimetoka humo kwa Ruge. Kwa Ruge. Ruge! We Ruge!
Naam.
Njoo.
Naam dadake.
Vipi?
Safi.
Nimemwona huyo sema anatoka ndani.
Sasa dadangu, usitokielewa nini hapo? Wifi yako huyo.
Eh?
Hiyo mama mzuri huko unashangaa nini sasa?
Haya dada, nenda. Nitaka nijue hilo tu.
Mama mzuri. Zingatia sasa nikakuelekeza.
Hivi mdogo wangu, utakuwa na wanawake wangapi?
Kwa mambo ya kwa wanawake niachie mimi. Wewe fuata ya kwako au mengine niachie mimi mwenyewe nitamalizana nao ya kwangu.
Lakini mdogo wangu wewe umezidi. Ah!
Kuzidi ukiwa nacho kimoja kikipanga kinakuwa kinakupanga na chenyewe.
Hayo utajua mwenyewe na dunia yako.
Mimi mke wako mwenyewe nimekuona.